بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika kitabu chetu cha itikadi kiitwacho Khudh Aqidataka, mara ya mwisho tulishilia katika swali la 26 ambalo lilikuwa likiuliza ma hukmu sihri, ni ipi hukmu ya uchawi? Uchawi Kiislamu una hukumu gani? Je, Uislamu unaridhia uchawi? Jawabu kutoka kwa mtunzi wa hiki kitabu Sheikh Muhammad Ibn Jamil Zainu rahimahullahu ta'ala, akajibu kwamba as-sihru min al-kufri, uchawi ni miongoni mwa ukafiri. Kwa hiyo kujifundisha uchawi au kuufunza uchawi, ukamfundisha mtu uchawi, umemfundisha ukafiri, na mchawi ni kafiri, sio Muislamu. Kwa hiyo atakayefanya uchawi hata kama atakuwa na jina la Kiislamu, basi Uislamu haumzingatii, kwa kuwa miongoni mwa vinavyoondosha ule Uislamu wa mtu ni uchawi, na uchawi ni katika madhambi yanayoangamiza. Mpaka akatuambia mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, ijtanibu sab'a almubiqat, jiepusheni na madhambi saba yanayoangamiza, yanamwangamiza mtu yakampelekea akaingia katika jahannam. Miongoni mwa hayo aliyoyataja uchawi umo, akasema wasihr, na uchawi. Hadithi ameipokea Imam Muslim. Swali la leo la 27 kwenye kitabu hiki chenye maswali na majibu, anauliza Sheikh rahimahullahu ta'ala, hal nusaddiqu al-arrafa wal-kahina fi ilmi al-ghaibi? Je, yafaa sisi kuwasadikisha al-arrafa, wapiga ramli au mpiga ramli, walkahina, na kuhani, fi ilmi alghaibi, katika kule kudai kwao kwamba wanajua elimu ya ghaibu? Yafaa kuwasadikisha hawa? Jawabu anasema rahimahullah, la nusaddiquhuma, hatuwasadikishi wawili hao. Sisi Waislamu hatuwasadikishi makuhani wala wapiga ramli, hatuwakubali, hatuwasadikishi. Kwa nini? Kwa sababu ni waongo. Liqaulihi ta'ala, kwa ushahidi wa maneno yake Mola wetu aliyetuumba Allah tabaraka wa taala aliyetukuka, katika suratu An-Namli aya ya 65. Anasemaje Mola wetu? Anasema subhanahu wa ta'ala, qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Sema Muhammad, la ya'lamu man fis samawati wal ardi, hakuna yeyote si mbinguni wala si ardhini anayejua yaliyofichikamana ya ghaibu isipokuwa Allah. Sasa akisema al-arraf au al-kahin, kuhani au mpiga ramli, ya kwamba yeye anajua jambo ambalo limefichikamana, anajua ambayo yapo kwenye mustakbal, yako mbeleni, anayajua, anayaona, ameangalia, ameona kwamba huko mbele, huko miaka kadhaa au baada ya siku mbili kutatokea jambo kadhaa. Atakapolisema hili, sisi Waislamu tunaitakidi kwamba huyu ni muongo, kwa sababu Mola wetu ambaye ni mkweli amesha tuambia kwamba sema hakuna yeyote wa mbinguni wala wa ardhini anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Na wala hatuna mashaka juu ya maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia maneno ya mtu mwingine, kahin au arraf. Wala sisi huwa hatutaraddadi, yani Allah akisema alafu waseme wa ulimwengu mzima, sisi twashika la Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndo imani yetu. Na atakayesema kinyume na alilolisema Allah, akiwa anapinga yale ya Allah, kafiri huyo. Kwa hiyo hatuwasadikishi al-arraf, hatumsadikishi al-arraf wal kahin. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ata arrafan, yeyote atakayemwendea mpiga ramli, au kahinan au kuhani. Kahin, kuhani ni jina ambalo limeenea, anaingia kwamba ni kahin kwa lugha ya Kiarabu, anaingia kwamba ni kahin kwa maana ni kuhani, yule mnajimu, wanajimu, wapiga ramli kwa sampuli zao zote, wanaosoma viganja vya watu wakatoa maelezo, aliyemchinja kuku akatoa maelezo kwamba unaona huyu kuku alivyoangukia, unaona hapa, unaona mguu wake huu, umeona umeelekea huku, do hapa bwana ulikuwa kuna jambo kubwa sana linakuangukia wewe. Yani akataka vyoanguka lazima atatoa maelezo. Kama ni njiwa amechinjwa akapapatika, mwisho wa yote atakuwa ima ameelekea huko au ameelekea kule. Anatoa maelezo, unaona bawa lake ili kulimeelekea huku kwa sababu ilikuwa kuna shari kubwa sana itatokea upande wa huku, watu hawakuwa wakikutazama vizuri. Unaona na mguu umepinda kidogo hapa, hii ni ishara kwamba watu wako wa nyumbani kuna mtu mmoja hasdi nataka kukuua na kukumalize, lakini kwa kuwa umeshafika hapa basi mambo yote usijali, itakwenda vizuri. Kahin ni jina limekusanya mpiga ramli kwa kuandika kwenye bao, anapiga bao, anachora ardhini, anasoma kiganja. Mnajimu Wale watu wa kuzungumzia mambo ya nyota wote wameingia humu, ni washirikina. Wewe una nyota si ya nge, una nyota ya nge. Kwa hiyo mwenye nyota ya nge siku ya leo atapata mambo mazuri sana. Wewe una nyota ya kitimoto, wewe una nyota ya kitimoto. Mwenye nyota ya kitimoto siku ya leo ataharisha sana. Siku ya leo si nzuri kwa wenye nyota ya vitimoto, kunguruwe. Waongo wakubwa hawa, wote ni makuhani. Kwa hiyo kuhani ni yule mwenye kudai ana ilmu na kwamba anawahabarisha watu mambo yaliyofichikana, mambo ya ghaibu, iwe ni ghaibu ya asilimia au ni ghaibu yote. Ghaibu yote ni yale mambo ya mustakbal ambayo hayajatokea bado. Aibu ya nisbiyun, ghaibu ghaibun nisbiyun ni nini? Mfano mathalan, ameibiwa mtu gari, tunazungumzia ghaibu ya asilimia, yani ghaibu kwa fulani na fulani, lakini kwa fulani sio ghaibu. Mfano mtu ameibiwa gari, kapotelewa na kitu, kaibiwa kitu, hajui gari yake imeibiwa iko wapi, imepelekwa Moshi, imepelekwa Arusha, hajui, kwa wizi wa magari huko, hafahamu. Akaenda kwa mpiga ramli, hebu nitizamie gari yangu iko wapi. Kwake yeye ni ghaibu, hajui. Lakini mwizi na aliyeshirikiana nao wanajua, hawajui gari iko wapi? Wanajua. Kwao sio ghaibu, wanajua gari kwa chimbo fulani imefichwa hapo, subiriwa dakika kadhaa au siku kadhaa, alafu ndo tuitoe, au tumsubiri fundi fulani aje hapo aiharibu haribu aitengeneze upya, ya kupita mbele yako huijui. Kwa wao sio ghaibu, kwa wewe ni ghaibu. Hii ni ghaibu nisbiyun. Kwa yule anayetoa habari ya imma ghaibun nisbiyun kama hii kwamba naiona hapa gari yako, baadhi ya wakati unaweza ukaoneshwa kwenye kioo, unaona hii ndio hii hiyo hiyo mganga, hiyo hiyo, si ndio hii hiyo hiyo, basi ipo hii, haijatoka mjini hapa, iko hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo lete kadha, lete kadha, lete kadha. Hii inaitwa ghaibun nisbiyun. Kwako wewe ni ghaibu, kwa mwingine sio ghaibu. Na kuna ghaibu ambayo ni mutlaq, ya mambo ya mustakbal, hayajatokea, hayajafika, watu wote hawayajui isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo pia akiwa anatoa habari ya mambo hayo, kahini huyo bado ni kahin, halimtoi hilo kwamba yeye ni kuhani. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hii hadithi, man ata arrafan, yeyote atakayemwendea mpiga ramli au kahinan au kuhani, atamwendea. Kumwendea hapa hakuishilii tu kumwendea kwa miguu yako, ukaenda kijiji fulani ukatembea kwa miguu mpaka ukafika kwa mganga mshirikina, wenyewe wanamuita mtaalamu, mpaka ukafika kwa mtaalamu. Sio mtaalamu huyo, huyo ni mshirikina muongo. Kwa hiyo sio peke yake kumwendea, bali kwa namna yoyote ile ambayo kwamba itakufikisha kwenye malengo yako na madhumuni yako. Hata ukimpigia simu umeingia kwenye makatazo na makemeo. Mimi sikwenda, hadithi imesema man ata, atakayemwendea, mimi sijaenda. Si umempigia simu ukalifanya lile ambalo amelifanya aliyemwendea, umeingia. Si ulimtumia ujumbe mfupi wa maneno, umeingia. Si uliwasiliana naye kupitia Zoom, umeingia. Mamoja umekaa nyumbani kwako au upo dukani kwako, au upo sokoni, kwa sababu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya kusudio lake ni usiwe na mawasiliano ya namna yoyote na washirikina kama hawa, kwa lengo la kutaka kuwauliza maswali na mengineyo. Man ata arrafan au kahinan, yeyote atakayemwendea mpiga ramli au kuhani, fasaddaqahu bima yaqulu, akamsadikisha katika yale ayasemayo, akamsadikisha katika yale anayoyasema. Mganga anasema, yeye anamsadikisha. Hapa tunaona kuna kadha wa kadha wa kadha. Tawire tawire, mganga anaambiwa tena hapa kadha kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Tawire tawire, mganga. Mganga kienyeji haambii muongo. Tawire. Fasaddaqahu bima yaqul, akamsadikisha katika yale anayoyasema, kwa maana akaitakidi ukweli wa ayasemayo. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, huyo atakuwa ameyakufuru na ameyakana yote yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kama alitoka nyumbani kwake ni Muislamu mpaka akafika pale, basi afahamu ile kanzu ya Uislamu wake kaiacha pale pale kwa mganga. Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, huyo amesha kufuru, kwa maana ameyakana yaliyoteremshwa na Allah kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kufuru hapa wanasema baadhi ya ahli ilmi, imma iwe ni kufuru kubwa au iwe ni kufuru ndogo. Kufuru kubwa ni ile ambayo yamtoa katika mila ya Kiislamu. Inakuwaje hilo? Aambiwe ameyakufuru huyo yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammad, alafu awe ametoka katika Uislamu, kulikoni? Wanasema ahlul ilm, kwa sababu huyu ni sawa na aliyeikanusha Qur'ani. Kwa kumsadikisha huyu mpiga ramli kuhani ni sawa na aliyeikadhibisha Qur'ani na kuikana. Kwa nini? Kwa sababu kwenye Qur'ani Suratul Namli aya 65 kuna aya isemayo, au ni aya isemayo, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sema Muhammad, hakuna wa mbinguni wala wa ardhini anayejua ghaibu isipokuwa Allah. Wewe umemsadikisha huyu. Amekwambia mambo kwamba hebu umemuuliza jambo, hebu niambie juu ya maisha yangu ya baadaye, unayaona yakoje hapo? Maisha yangu yakoje hapo, maisha yangu ya mbeleni, hebu nitazamie. Nimebakisha miaka mingapi kuishi duniani, hebu niangalie hapo. Mimi na mke wangu tutakuwa na mambo gani ndani ya miaka 5 mbele, hebu nitazamie hapo nione. Nitaruzukiwa watoto kweli mimi na mke wangu huyu, hebu tutazamie hapo tuangalie. Ambaye ataenda kwa ajili ya apewe taarifa ya yale ambayo yapo kwenye mustakbal wa maisha yake, akapewa taarifa hizo na akamsadikisha kuhani huyo, mpiga ramli huyo, huyo amekufuru kufuru kubwa inayomtoa katika mila ya Kiislamu. Wakatofautiana juu ya yule ambaye atauliza, atakwenda kuuliza jambo la ghaibu, lakini ghaibu ambayo ni nisbiyun, yatambulikana na baadhi, wengine hawaitambui. Kama vile kwenda kumwendea kwamba hebu mtazamie gari yangu aliyeiba nani. Bila shaka mwizi anajua, kwake yeye mwizi na ule wizi alioufanya si ghaibu ile, sio ghaibu, kwa kuwa yeye anafahamu. Mganga akamtazamia. Hii wakaita kwamba ni kufrun asghar, ni kufuru ndogo, lakini ni njia ya kuelekea katika ukafiri mkubwa. Hadithi hii ameitaja al-Imamu Ahmad katika musnad wake na ni hadithun sahih kutoka kwa Abu Huraira. Na imekuja hadithi mithili ya hii kutoka kwa mmoja wa wake wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, man ata kahinan au arrafan, yeyote atakayemwendea kuhani au mpiga ramli akamuuliza kuhusiana na jambo fulani, lam tuqbal lahu salatun 40 laila, hazitokubaliwa swala zake siku 40. Kaenda kwa kuhani akamsadikisha, akamuuliza jambo, hata kama hakumsadikisha. Yani kwenye hii hadithi ya kwanza kuna kumsadikisha, hadithi hii ya pili amekwenda kwa kuhani na mpiga ramli akamuuliza jambo, kamsadikisha, hakumsadikisha, hazikubaliwi swala zake kwa muda wa siku 40, muda wa kuwa amekwenda kumuuliza jambo. Atatoka hapa ambaye amekwenda kumuuliza jambo kwa lengo la kumchallenge, au amekwenda kumuuliza jambo lengo lake ni kumkadhibisha, lakini kamuuliza tu jambo hata kimaskhara, hebu twende tukamwangalie atasemaje. Huyu naye pia ameingia kwenye makemeo makali haya. Ya imma amemwendea kwa miguu yake na chombo chake cha usafiri, au kawasiliana naye kuhani, huyu hazikubaliwi swala zake kwa muda wa siku 40. Na ikiambiwa kwamba swala zake hazikubaliwi kwa muda wa siku 40, haina maana kwamba atakiwa siku 40 asiswali. Wanasema ahlul ilmi wajibu aendelee kuswali, lakini hazikubaliwi, hapa hapewi thawabu. Hili yote kuonesha ubaya wa kufungamana na watu kama hawa, waganga wa kienyeji, wachawi, wapiga ramli, makuhani. Uislamu unatuweka mbali kabisa sisi kuwa na mafungamano ya namna yoyote na watu kama hawa, wabaya kabisa hawa. Na Allah anapoharamisha jambo la uchawi na mfano wake, basi ameharamisha mpaka zile njia zake, haramu kupita katika njia hizo ambazo hupelekea huko. Tuishilini hapo insha Allah, tutakuja kuendelea darasa litakalofuata. Wabillahi tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin.